Tasha, Simu yako inaita huku.
Abe. Nakuja. Halo, Pamela.
Mambo Tasha.
Poa, vipi wewe?
Mimi niko vizuri tu rafiki yangu.
Shogangu. Hiyo sio sauti ya rafiki yangu Pamela unamzoea. Vipi, una shida au? Au umegombana na kaka Cleo tena?
Hapana. Lakini kama nilivyokuambia, leo kishaondoka. Ameenda masomoni kutimiza ndoto yake ya kuwa injinia. Na ameondoka alfajiri ya leo. Huwezi amini Tasha, nimelia sana. Unajua, awali nilifikiri kuwa akienda masomoni pengine nitapumzika kumuona akilia kwa sababu yangu na kuhuzunika kwa ajili ya kujiuza kwangu, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ni masaa machache tu tangu aondoke.
Pole sana.
Basi mwenyewe katika hii dunia sina mtu mwingine wa kunisaidia. Nimeumia sana mdogo wangu.
Pole, usilie.
Asante.
Uko wapi sasa hivi?
Niko tu hapa njiani naelekea Bukavu. Sasa nataka nikanywe tu pombe. Sasa nikanywe pombe. Maana sioni kabisa nikipata usingizi usiku wa leo.
Unaelekea klabu gani?
Naelekea Global Club.
Ah, sawa, nakuja sasa hivi najiandaa.
Asante sana.
Aya, wacha sasa kulia. Sawa rafiki yangu.
Basi poa.
Aya, baadaye.
Haya.
Nyie, natoka naenda kumuona rafiki yangu Pamela. Ila sasa msisahau kufanya mazoezi. Sawa?
Sawa. Umeeleweka.
Synergistic Globe, uniting for a healthier planet.
Naambia umechoka mwanangu, turudi nyumbani. Haujachoka?
Na dadi, tuendelee kukimbia.
Eh? Wow. Really?
Yes, daddy.
Wow. It sounds so good, my dear daughter. Mazoezi ni mazuri sana kwa afya eh? Kwa tuendelee kukimbie. Twende, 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 twende.
We Shengoma. Mambo.
Fresh, niko mazoezini.
We Shengoma, kwani hutaki hata tuongee?
Minza, my daughter yuko na muda kukimbia kwa sitaki ni mkwazi. We kama vipi, nenda restaurant pale jirani nitakukuta mpaka binti yangu atakaporidhika.
Nataka ice cream.
Oh, serious?
Unataka ice cream my daughter? Kwa hiyo hivi ya kukimbia unataka tuviache?
Yes, Daddy.
Eh. Yes, hello wife. Oh. Asante sana. Mimi nadhani tutakuwa hapo soon. Tutahitaji hot shower then tunakula. Eh? Nakupenda sana wife. Sana. Aya, asante. So, wife kasema chakula kiko tayari, kwa hiyo si twende huko. Nafikiri vya restaurant huko tutaenda siku nyingine.
Hivi Shengoma, hivi kwani unaweza kumwambia mkako kwamba asubiri? Afu kwa nini usimwambie kwa mtoto anataka ice cream? Ah.
We, ebu, oya. Ebu kuwa na ustaarabu basi. Hivyo ujue kama hapa nimetembea na tape record. Eh? Kila kitu kitafika nyumbani, jaribu kuchuja maneno yako tafadhali. Kama ni ice cream hata nyumbani kwenye friji zipo.
Ishengoma, sasa mimi unaniachaje?
Nitakupigia.
Wewe Ishengoma.
Naona mko busy tu na vitu visivyokuwa na maana.
Unamaanisha nini Kim? Yaani kusema kwamba leo umeosha vyombo humu ndani, basi sisi wengine yani hatupumzishwi, hatukai tutulie. Jamani, hebu wache uchokozi basi.
Halafu hivi Kim sasa hivi ndani unajikuta nani? Hmm? Yaani sasa hivi unajua umekuwa na maneno maneno fulani hivi, havina hata utukufu. Ipo siku nitakubutua wewe.
Subutu yako. Hivi nimekusikia vizuri au sijakusikia? Jaribu uone nitakapokusagasaga, nikuponde ponde, nikupike ugali nikakupuu chooni.
Unasema nini wewe? Wewe unaongea nini wewe?
Hebu sogea, sogea huku. Jamani, hicho mnachokifanya sio sahihi. Akija Tasha nadhani mnamjua na mnamuelewa kabisa. Atawasuuza. Atakapowachuja hata hamtaamini. Lakini Kim mshikaji, una maneno yani ambayo kiukweli yanaboa. Yaani maneno ambayo kabisa mtu akiyasikia yani hata yeye mwenyewe hatajisikia vizuri.
Basi jitahidi
unachuja maneno mshikaji.
Samanini basi kama nimewakwaza. Alafu uliposema Tasha hapo nimekumbuka. Akirudi kutoka kwa shoga yake Pamela, nataka tuje tuongee naye kuhusu misha wale vijana wale waliokuwa wanaongea nao jana. Wamesema wamependa dancing yetu. Hivyo wamesemaje? Wanaomba tujiunge tu tunafanya nao kazi kwa pamoja.
Vijana wa kiume na Tasha. Unayatafuta. Yaani hapo Kim umeyatafuta kabisa na unayatafuta haswa. Unajua fika kabisa kwamba Tasha analaji na wanaume ambao unawazungumzia. Na hakawahi kusema wote ni wapenzi wako kama unavyoelewa. Atakubali kweli tufanye nao kazi?
Mwambie shogangu. Mwambie aswa huyu Kim. Hivi unafanya kama umjui Tasha. Yaani mbona kama namuona huyo Tasha? Utasikia sitaki mambo ya wanaume ndani ya Global Dancing. Nyie mpo kuyatimba.
Mjue nini? Tasha hapendi tujihusishe sisi na nini na mapenzi kwa sababu anajua tufanyaje itatuharibia katika kazi. Sio mnaelewa? Lakini hao wanakuja kikazi tu. Sio mapenzi, kwa mimi na imani kabisa Tasha ile ataliunga mkono.
Wanaume na kikazi. Anyway, ambao hatumjui Tasha shoga yangu. Tuendelee kwa zetu mtoli.
Hizo nyama tutazikuta chini.
Sema tu nyinyi mnakatisha tamaa, ila mimi na imani kabisa ili limetiki hilo baba.
Katika hilo ni yangu macho.
Za kazi
Salama tu. Za hapo.
Salama.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Okay. Nashukuru Mungu nimemaliza leo mapema. Baby, naomba uniandalie chakula nipate kula, nasikia njaa kweli.
Bado sijapika. Ndio najiandaa nifuate nyanya pamoja na mboga za majani. Nije nipike.
Unajua mke wangu, siku hizi unazidi kunichanganya sana. Sijakuzoea hivi. Zamani nilikuwa nikitoka kazini nakuta ka evening tea, kashata, kijiuji cha ulezi, nikipozea njaa yangu ya jioni huku nikisubiri chakula cha usiku. I don't know why. Kwa sasa hivi sivioni hivyo vitu.
Medi, hivi unajua kwamba wewe ni fulu kelo? Eh? Labda nikwambie tu, siku hizi Medi kabisa sikumisi hata kidogo. Yaani kinywa chako Medi kimejaa lawama sana. Yaani umekuwa na gubu kala ndugu wa mme. Eh? Halijaisha hili limekuja hili mara sijui imekuwaje. Sikia Medi. Mimi mwenyewe leo siko kwenye mudi kabisa. Yaani kiufupi nimevurugwa. Kwa hiyo ukiendelea hivi utajipikia chakula chako mwenyewe. Umesema nini zamani? Sasa kama ulikuwa unapapenda zamani, kwa nini umekuja hapa nyumbani? Ungepitiliza huko huko zamani unapopapenda na usingekuja hapa nyumbani. Usinichoshe Medi. Cha kufanya wewe, nenda chumbani, kaoge, ulale. Nikishaivisha nitakuja nikuamshe ule. Usinichoshe.
Basi sawa.
Nenda. Jamani, hivi kwani na wanawake wenzangu jamani, waume zenu wanagubu kama mume wangu? Lolololo. Hapana jamani, ah. Yaani mwanamume kule analalamika kiasi hiki. Eh? Yaani hapa nipo kwanza nimevurugwa, ishangu mapokei simu zangu ambazo hapa sasa hivi nahitaji pesa ambazo huyu kapuku na mbao zake hawezi kunipatia. Afu unanitia habari za evening tea, kashata mara sijui nini. Usinichoshe mimi. Ng'onda wewe. Na nitapika na nitakapojisikia sasa.
Pamela, hebu acha kulewa tafadhali. Acha basi. Wewe unakuwa hivyo lakini.
Acha! Ah. No.
Naomba uache kulewa tafadhali.
Nipe. Naomba pombe yangu.
Nakupa ila shoga yangu kunywa kistaarabu.
Naomba. Nataka ninywe. Niache ninywe.
Sikia Pamela.
Tasha.
Nisikilize rafiki yangu.
Nipe kwanza. Si unipe bana.
Nakupa tulia. Rafiki yangu, ndio tayari ushalewa hivyo tu mara hii. Sasa sikia shoga yangu. Naomba tufurahi, tunakunywa sote. Ila sasa tusilewe sana. Naomba tufurahi kwa kuwa umeweza kufanikisha kile kitu ulichokuwa unakitamani kwenye maisha yako. Naomba ufurahi kwa kuwa umeweza kumpeleka tena kaka Cleo masomoni. Pia furahi kwa kuwa hautojiuza tena. Haya, tufurahi sasa. Kunywa. Hii hapa pombe yako.
Tasha. Wewe ni rafiki yangu kindakindaki. Madamu tumbo moja. Acha ninywe. Kama huwezi kunishauri, ondoka.
Sawa, tufurahi rafiki yangu.
Ninywe pombe mpaka zikome kwenye fahamu. Wewe kwani wewe huyu?
Nakunywa na nataja kufurahia tena mafanikio yako shoga yangu.
Wewe kenge, Mletee shoga yangu. Anywe. Anywe.
Tusimame.
Anywe tu. Halafu kwa nini? Sana kuja zamani kabisa. Kwani hujamuona? Unataka wanaume? Pumbavu.
Synergistic Globe, uniting for a healthier planet.
Wewe kenge, mhudumu, ongeza vitu.
Hapana rafiki yangu, hapana.
Pombe mpaka zikome kunijua.
Hapa tunaenda nyumbani, nimesema tunaenda nyumbani.
Bado. Wewe mhudumu, mhudumu, kenge wewe, ongeza vitu,
Umesemaje wewe?
ongeza vitu.
Hapana, hapana rafiki yangu, tunaenda nyumbani. Umeelewa sana.
Basi nini? Bado kidogo.
Simama tuende nyumbani.
Wewe mhudumu, kichwa kama tumbili,
We boda,
piga kia sasa, kia piga disco kidogo nikate. Acha basi tupige.
we
Wewe itakuwa ni hamna disco hapa.
boda,
Nataka ni
njoo.